We mgeni, hayo maji sio ya kunywa. Hayo maji tunatumia kwa ajili ya kufua na kuoga. Kisima cha maji ya kunywa kipo pale chini.
We Diana!
Jifiche, ni babangu.
Babako? Mbona unaingia peke yako?
Hapana baba, nilikuwa naangalia kisimani hapa, nikawa nimemwona mdudu. Sasa nikataka nijue ni mdudu gani, ndio nikawa naangalia kwa umakini.
Sawa. Na Mwarabu kwa?
Baba, yule Mwarabu nilimpeka mpaka kwa Nyawawa, na tulipofika pale Nyawawa alipotoka, Mwarabu alisema yule mtu anamjua na hawezi kufanya kazi yake yoyote, na amechukia sana, akaamua kuondoka.
Sawa, nimekuelewa. Hilo swala nitalifanyia kazi mwenyewe. Nisikize binti yangu, mji wangu umeingia na wageni wengi sana, kila kukicha matukio, na hapo niliposimama sio sehemu salama. Kwanza ni mtoto wa kike, halafu uko peke yako. Nachokuomba tuongozane nyumbani.
Sawa baba.
Habari yako mama?
Nzuri. Haya, kulikoni? Nimejichokea zangu, nimetoka safari. Unijui ninakotoka. Na utu uzima huu na ili zigo zito. Pia pia mimi mumiani.
Nimeona mgeni unaingia katika huu mji, umebeba kifurushi, nikaona nipige firimbi kwa ajili ya kukuhoji au kuchukua kodi ya kichwa.
Kodi ya kichwa?
Eh, kodi ya kichwa.
Kwani una akili sawa sawa we? Eh? Nilikutegemea askari. Una akili. Eti kodi ya kichwa unakuja kuniambia mimi eti kodi ya kichwa, kodi ya kichwa hivi. Na wakati imetangazwa kodi ya kichwa anayelipa mwanaume. Mimi mwanaume amenikuta hapa mpaka unidai nani? Kodi.
We bibi, nisikilize. Nionyeshe kitambulisho au lipa kodi ya kichwa. La sivyo twende Rupango.
Kuna nini hapa?
Ah, Barozi, nimemwona huyu bibi kabini, nimsimamishe nichukue kodi ya kichwa.
Wewe, ni marufuku kuwatoza kodi ya kichwa wanawake. Hii tabia usithubutu hata siku moja. Hawa wameshakatazwa. Sawa? Sitaki kabisa tabia hii. Mama, nikuombe radhi. Tusamee sisi. Haitojirudia tena. Kapumzike mama yangu.
Nataka niongee langu hili moja. Mumfundishe adabu huyu. Wewe askari wake huo. Hapa nilipo shingo yote inaniuma zigo alivyoniweka hapa toka muda huo. Nimesimama hapa eti kodi ya kichwa.
Ah, mama, ndio maana kaomba radhi. Kwa sababu nyinyi watu wazima, mtusamee sisi watoto.
Yeye mwenyewe hana mdomo wa kuomba samahani. Hmm? Oyo wana nkanwa ntopo. Hata hapo minyo kati mpaka alisumu. Unaniangalia mimi? Mimi ndio Nyalwambo, mtoto wa Kindengereko. Ndio tumelijenga hili jiji la Bandari Salama hili. Eh? Unaenda kule pia pia wewe. He. Nani Mwanza? Tena mwaka wenge kanoni jemeka na hapo. Tena ndio kuheshimu kabisa, ndio kuheshimu. Watila kwa taba ndio wapendwa. Wao kunidai mimi kodi mtu nzima mimi. Na wewe balozi usifanye pua kama ganda la fungwa.
Umeona madhara yake? Lakini pia licha ya wanawake, Hata watu wazima kama hawa haitaki kuwasimamisha njiani, unafanya makosa. Tuachane na hayo, nisikize kwa makini. Kuna ugeni umeingia katika mji wetu na nimetoa taarifa muda si mrefu hapa nyumbani kwangu, nikatoka kwangu mpaka hapo sehemu husika, lakini cha maajabu huyo mgeni sijamkuta na nahisi wamemficha. Sasa sikiliza, nenda mpaka pale kwa mama Kieza, fika mpaka pale, chukua vijana wenzio, mtafuteni huyo kijana mpaka mumlete. Yaani hakikisheni mnampata huyo mtu, la sivyo atakuwa hatari katika mji wetu. Nadhani umenielewa.
Sawa Barozi.
Haya.
Ese, najisi kukata tamaa. Mamangu hanielewi, bibi yangu hanielewi, baba yangu katili, ndo hawezi kunielewa. Wanakijiji najaribu kuelewesha, hawanielewi, na ndo kwanza balozi anakomaa kunitafuta. Aisee, nahisi kukata tamaa, na nilipofikia sasa nahisi niwaambie tu muda nirudishe liwalo na liwe.
Wa kijana, eh? Vipi mbona unaongea peke yako? Manake unanitia woga na mapoli haya. Chezi. Machizi hawa ndo wanayekaa kaa polini. Una mawazo kama maisha yamekupiga, usikae humu mapolini unatutia woga. Chukua jembe, panga, lima. Unaona mapoli haya mwanangu, mapoli haya hayana hata mwenyewe. Unajilimia, unapanda ufuta, mpunga, mahindi, unauza. Miaka ya 20 nyuma huko walikuwa wanachukua majiwe wazee wanatupia kule uko linako kwenda kutua, ndio shamba lako hilo. Sasa wewe unakaa hapa unaongea tu unaongea, maisha yamekupiga wewe, unatuogopesha. Ai, kama hapa nilipo mimi niko mwenyewe, alafu wewe unaonekana mgeni, wewe umetokea wapi? Ha, hebu nijiondoke zangu.
Askari Mbaruku, kwa maelezo ya watoto inaonekana ni yule mgeni anayesema ametoka miaka mbele. Sasa nyinyi watoto sikilizeni, na kama mmemficha huyo mtu na mtaki kutuambia, tutakavyorudi tutaenda kuwapeleka Rupango. Askari Mbaruku, tuondoke tukamtafuta huyo kijana porini, kwa sababu Barozi kasema natakuwa leo tumpate. Sawa?
Sawa Vani.
Hey, mama Mobwi.
Ni bwi mwanangu.
Ah, karibu lelo mtame pae.
Aya, asante.
Habari ya Mwanza?
Ay, salama vai kwali hapa pakaya.
Salama.
Muma kumilonda.
Ndo nimetoka shamba.
Shangazi yako yuko wapi?
Shangazi nimemwacha shamba, ila mimi ndo nimewahi kurudi. Ila mama, kuna tatizo.
Tatizo gani tena?
Kuna ugeni umetujia hapa. Kuna kijana anakuja kila siku, anasema yeye ametoka miaka ya mbele, na anachong'ang'ania kuniambia eti mimi ni mama yake. Na kinachonistaajabisha umri wake na wa kwangu unafanana.
Ugeni huo mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Anaobinyoyo?
Haumwi, ni mtu mzima kabisa, lakini mimi nina wasiwasi, anaonekana sio mtu mzuri kwetu.
Anasema wewe mamake?
Ndiyo.
Haya, tutajionea baadaye.
Ila mama, kuna jambo lingine.
Jambo gani tena?
Na akirudi mama yako mwambie mimi nataka kuolewa na kichwa ududu. Na hili sio ombi, ni lazima.
Mama, mimi nataka kuolewa.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga, nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.
Kichwa dudu wa kichwa dudu, kama wewe kichwa dudu, mimi kichwa cha kambale.
Muda.
Njoo.
Mama yake na mchumba. Shikamoo mama.
Safari isiyo na mwisho.
Kama matusi ya kwenu mwenyewe. Marhaba. Haya, leo hii narudi safari zangu, namkuta mwanangu ananiambia maneno ya kijinga kuhusu wewe. Umemfanya nini mwanangu?
Mama, sasa mi nitakuwa nimemfanya nini eh? Ni mambo tu ya kuelewana, ni mambo tu ya kuzungumza. Mie hakuna kitu nilichomfanya. Nimefanya shida gani sasa?
Kuelewana nini? Wewe umwoe mwanangu mimi eh? Wewe umwoe mwanangu mimi, una hadhi wewe ya kumwoa mwanangu mimi wewe eh? Hapa pote wanakujua wewe ntibuaji na wanakuona wewe una akili poyoyo kabisa. Halafu mimi nikupa mwanangu mimi wewe? Ujue umenikwaza tena, umenikwaza, umenikwaza. Na kuuliza tena, mwanangu umemloga, umemloga. Mchawi mkubwa kuloga watoto wa watu ili wakupende kwa maovu uliokuwa nayo. Sasa basi, mi wenda kukomesha.
Mama yake na mchumba, yaani mimi ni mloge? Ni mloge mimi mwanao? Ah, mama, mimi siwezi kumloga, yaani itakuwa tu yeye mwenyewe amenipenda. Ila nisikilize mama, mimi nikuondoe hofu. Sawa, watu wanasema kwamba mimi ni mkorofi, ni mshenzi, lakini binadamu anabadilika. Nipe muda, yaani hivyo vitu mimi naacha, yaani naacha shida zote. Alafu kuhusiana na binti yako kumuoa, mimi hapa nitamlea vizuri, nitamlinda, nitamheshimu na nitampenda na nitamtimizia kila kitu. Wewe ondoa hofu.
Nipe baraka zako mimi nimuoe.
Unataka baraka zangu eh? Sasa nataka nikukomeshe mahali nitakaye kuambia. Hey, utajamba cheche. Mahali ya mwanangu utalipa senti 35.
Du, senti 35?
Du, mwenyewe haki ya Mungu mwanangu nimemlea kwa maadili mazuri, mtoto mzuri, mtoto mrembo, mweupe. Nikupa kwa shilingi ngapi?
Sawa, nitapambana hiyo senti 35 nitalipa.
Unajua umenikwaza. Unawazi wewe ya kumtunza mwanangu mimi. Sura yangu nitaiweka wapi? Kila mtu mimi atanisema hapa, hii yule bibi mwangalieni kaliozesha lile janaume. Anzia sasa kubadilika. Una adabu wewe.
Lazima nioe. Yaani hapa naenda kumfuata mwanangu Kamote nimwambie tuwatafute wale Waarabu tufanye kazi nipate senti 35 ya kuolea. Ah, he, he, he. Lolo, nimelienzi penzi lako kama mwana na mbeleko. Ina maana kukwambia usiku mchana silali, natafuta pesa.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.